Kuingia ndani. Wakati tunaingia ndani ya jengo tulikuwa na rais. Basi tulizunguka sehemu nyingi na kwa muda mrefu, na mwishoni kabisa rais aliamua kwamba twende tukapige picha ndani ya ndege. Ndege kubwa hii ilikuwa imetoka Mumbai muda mfupi uliofika. Kwa hiyo tukaenda kwenye ile ndege kupiga picha. Bahati nzuri wakati kwenye ile ndege tunapiga picha, sasa kuna ile kugombania kupata picha nzuri ya rais. Sasa bahati nzuri rais akasema, kila siku nyinyi mnanipiga picha mimi, ngoja leo na mimi niwapige nyie picha. Sasa kila mpiga picha alikuwa anatamani kupata hiyo picha ya rais anatupiga picha sisi. Kwa hiyo bahati nzuri mimi nilipata engo ya chini kwenye kiti. Kwa hiyo nilienda nikakaa kwenye seat ya ile ndege. Kwa hiyo nilikuwa napiga picha kwa karibu zaidi mimi na yeye, kama mita 2 au 1.5. Basi alimaliza kutupiga picha zile, akaja akatuonyesha kwamba angalieni picha zenu hizi, msije mkasema kwamba mimi nimewapiga picha feki na mtagawiwa picha zenu. Tukamshukuru, tukamwambia asante. Baadaye akasema sawa, nataka na mimi nipige picha na nyie. Basi akaja, wakati anakuja pale akaja tukakaa naye, akaja kwenye siti nilikuwa nimekaa mimi. Mimi nikawa nainuka nataka kuondoka na wale walinzi wake wakawa wananiondoa ili akae peke yake. Akakataa. Akasema hapana, mwacheni huyu aje nikae naye. Kwa hiyo tukakaa naye pale. Wakati tumekaa naye pale, baada ya Michuzi kupiga picha, brother Michuzi yule akamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, akamwambia Majaliwa, na wewe chukua kamera ya Michuzi utupige picha. Kwa hiyo nikabahatika kupigwa picha nikiwa na rais na mpiga picha akiwa waziri mkuu. Ni bahati, ni moment ambayo sidhani kama mtu mwingine atapata bahati kama hiyo. Mpiga picha mwingine atapata bahati kama hiyo. Unapigwa picha ukiwa na rais, alafu mpiga picha wako anakuwa waziri mkuu ndo anakupiga wewe, wakati kila siku umezoea kuwapiga wao. Basi nashukuru Mungu na nimefurahi sana. Ni moment moja ambayo katika kazi yangu sitakaa nisahau. Ni moment nzuri. Kuna moment zingine nyingi, lakini zingine ni za majonzi na nini, lakini hii ya furaha sitakaa nisahau katika maisha yangu. Na ushauri wangu labda kwa wapiga picha au viongozi ambao wanapigwa picha, ningeomba watutengenezee mazingira rafiki ya sisi wapiga picha kuwapiga wao picha, kwa sababu kusema kweli ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu pale Mheshimiwa Rais ana walinzi na sisi tunapiga picha, kwa hiyo ni changamoto kubwa. Naomba tutengenezee mazingira rafiki ili tuweze kupiga picha na kupata picha nzuri za rais na kwa urahisi kidogo.